Asante sana kwa kuendelea kuichagua Kishamba TV. Leo hii tumemtembelea mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Huyu ni Ahmed Ally. Tutazungumza naye masuala mbalimbali ambayo yanaihusu klabu hii ya Simba. Karibu sana katika mahojiano haya. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Kudra. Naamini utafurahia zaidi. Ahmed Ally, mashine ya kuongea.
Naam.
Uko vizuri?
Kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Hongereni, timu yenu ya Simba Queens imefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali kule Ethiopia.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapongeza vijana wetu kuanzia kwenye bench la ufundi ya kuja kwa wachezaji. Wamefanya kazi tuliyowatuma, japo bado hawajakamilisha, lakini wameonyesha matumaini ya kukamilisha kazi ambayo tumewatuma. Tumeshinda michezo yetu miwili ya kwanza, maana yake tayari tumejihakikishia tiketi ya kwenda hatua ya nusu finali. Tunasubiri mchezo wetu wa mwisho na baada hapo twende tukacheze hatua ya nusu finali ya kombe la CECAFA.
Kwa namna ambavyo mmewaandaa mabinti wenu, mnaamini safari hii ligi ya mabingwa mtaenda?
Tulichowaambia sisi si wa kucheza wa kuishia nusu finali wala kuishia finali. Sisi CECAFA tunatakiwa kuchukua ubingwa, ndio kitu ambacho tumewasisitiza hicho, na tunataka kuchukua ubingwa CECAFA kwa sababu tunataka kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunachukua ubingwa CECAFA ili twende ligi ya mabingwa Afrika.
Kila la heri kwenu. Lakini pia mmeanza ligi vizuri kwa upande wa timu ya wanaume. Hongereni sana, ushindi wa magoli 3 dhidi ya Tabora juzi pale katika uwanja wa KMC. Unakitazamaje kikosi chenu kwa safari hii?
Ya, tumeanza vizuri, tunamshukuru Mungu, ushindi wa bao 3-0 sio jambo jepesi hata kidogo. Vijana wetu pamoja na ugeni waliokuwa nao, lakini wameonyesha kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa, wametupatia ushindi wa kiheshima na kutuweka katika mazingira mazuri. Pamoja na kwamba hakukuwa na kiwango kizuri cha kuridhisha kwa kiwango cha moja kwa moja, lakini ushindi tuliopata unatupa matumaini na faraja kwamba tuna safari fupi ya kufikia mafanikio tuliyojiwekea.
Mutale alipata majeraha bila shaka katika ile mechi, pengine mtueleze hali yake ipo vipi?
Ya, Mutale aliumia na amefanyiwa vipimo, inaonekana atakuwa nje kwa takriban wiki moja. Hii ni kusema ya kwamba ataukosa mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate. Ameumia nyama za paja na kwa sasa anaendelea na matibabu, japo jeraha lake sio kubwa sana, lakini kumrudisha uwanjani kucheza mechi inayofuata haitakuwa salama kwa upande wake, inaweza ikapelekea akapata madhara zaidi.
Umeitamka hapo Fountain Gate tarehe 25 mna kibarua pale KMC kwa mara nyingine. Hali ya wachezaji wengine ipo vipi, maandalizi na vitu vingine?
Ukitoa Joshua Mutale na Ayub Lakred ambao wana majeraha, waliobaki wengine wote wako salama na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tayari wamesharejea katika uwanja wa mazoezi tangu siku ya Jumatatu ya wiki hii. Tumeshafanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kujiweka sawasawa. Kikosi kipo na hali nzuri, wachezaji wanaotaka huo mchezo. Ushindi wa mechi ya kwanza umetupa confidence na morali ya hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa Jumapili. Imani yetu, matumaini yetu ni kwamba tutapata ushindi kwa sababu ubora huo wa kupata ushindi tunao.
Vipi kuhusiana na mshambuliaji wenu mpya Lionel Ateba, amejiunga na kambi na hali yake ikoje?
Lionel Ateba tayari alishajiunga na kambi kabla hata mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya Tabora, kwa maana Ayubu aliwasili hapa tarehe 15 na tarehe 16 akaingia kambini kuanza maandalizi. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba tayari ameshapata vibali vyote vya kazi, vibali vya kuishi, leseni pamoja na ITC. Hii ni kusema kwamba Lionel Ateba yuko tayari kuanza kuitumikia Simba katika mechi ya tarehe 25 kama atapewa nafasi na mwalimu Fadlu Davids.
Ahmed, ni kweli mnataka kuachana na Fred Kouablan, mshambuliaji wenu huyu?
Ya, Fred Michael Funga Funga tupo katika hatua za mwisho za kuachana naye kwa sababu kiwango chake hakikumridhisha mwalimu Fadlu, na mwalimu akapendekeza apatikane mshambuliaji mwingine, ndipo tukaingia sokoni tukapata saini ya Christian Lionel Ateba.
Kwa mantiki hiyo tumemuuza Fred Michael Funga Funga, japo siwezi kuwatajia klabu yake hivi sasa sababu bado tupo katika mazungumzo ya mwisho, na Fred amesafiri kwenda huko kwa ajili ya vipimo vya afya. Akifuzu vipimo vya afya ndipo ambapo watasaini mkataba rasmi, na sisi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa taarifa rasmi ya kuachana na Fred Michael Funga Funga. Lakini kwa sasa nithibitishe tu ya kwamba ni kweli Fred Michael yuko mbioni kuondoka Simba Sports Club, na ni kutokana na mwalimu kutoridhishwa na kiwango chake, na sisi kama uongozi ni jukumu letu kufuata mapendekezo ya mwalimu, na hivyo tumemruhusu Fred Michael Funga Funga.
Safari hii mmekuwa na ujasiri wa kuacha wachezaji wengi kweli kweli, kwa nini?
Yoyote ambaye hatimizi majukumu yake pasavyo na hana kiwango ama ubora wa Simba Sports Club tutaachana naye tu. Kwa hiyo hiyo ndiyo sera yetu, na kwa kuwa tupo katika mchakato wa kuitengeneza na kuiboresha Simba yetu, manake wale wote ambao hawawezi kwenda na kasi yetu hatuna budi kuachana nao, tubaki na wale ambao wanaweza kutupa tija ya mafanikio.
Wakati huu bado, wakati mnaendelea kutengeneza timu yenu, malengo ya ubingwa yako pale pale?
Kwa ukubwa wa timu wa Simba tuliokuwa nayo hatuwezi kusema tunatengeneza timu alafu tukaacha kushindana. Hakuna mtu ambaye atatuelewa. Tunafanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Tunatengeneza timu huku tunashindana. Tunapofika mwisho wa msimu tunaangalia tumevuna kitu gani, uzoefu kwa wachezaji na kombe, ama kombe pekee ama uzoefu pekee. Na malengo yetu ni kupata uzoefu kwa maana vijana wetu wacheze na tupate na kombe vile vile. Itakuwa ni ngumu kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho kwa sababu ya ugeni wa vijana tuliokuwa nao, lakini hatuna budi kupambana kadri tuwezavyo ili tuweze kuchukua ubingwa msimu huu.
Ahmed, jana tumemsikia rais wa klabu ya Yanga akisema kwamba kikosi cha Simba ambacho nyewe mmekisajili kwa bilioni 7 hakimshtui. Hili nyinyi mmelipokeaje? Na unapolizungumza soka la Tanzania huwezi ukazacha kutaja Simba na Yanga. Ushindani lazima uwepo hapa katikati.
Aso unataka kuambia nashtuka. Kuna mtu anakubaliki udhaifu public.
Kizuri cha mwenzio unakisifia. Sifia ni kazi.
Tutamshtua. Kama hashtuki tutamshtua.
Kuna namna ya kumshtua vizuri.
Iko namna ya kumshtua, wala isikutie hofu. Kama kuna mtu yote hashtuki na kikosi chetu, tutamshtua. Iko namna.
Au dhana ya kusema bado mnatengeneza timu ndo ambayo
Si hashtuki na kikosi chetu, jukumu letu ni kumshtua na tutamshtua. Atashtuka vibaya mno. Atashtuka tu.
Jamii.
Hii ni Simba Sports wewe Teddy Tino. Atashtuka tu. Wewe vuta subira, atashtuka.
Mambo mazuri yanakuja.
Oktoba haiko mbali.
Ni kesho kutwa.
Atashtuka tu, atashtuka tu.
Atashtuka dakika za jioni.
Atashtuka tu. Kama kapigwa na shoti. Atashtuka, atashtuka tu.
Sawa sawa. Bwana Ahmed, mlikuwa mnatafuta, mlitangaza wanaowania nafasi ya mkurugenzi wa wanachama. Mmefikia wapi mpaka hivi sasa na wanasimba wamejitokeza kuwania nafasi hiyo?
Watu wametuma maombi na kwa sasa tupo katika mchakato, kamati husika wapo katika mchakato wa kupitia maombi yote, kuangalia sifa zote ambazo zinahitajika, na baada hapo atatangazwa mkurugenzi mpya wa wanachama wa Simba Sports Club.
Ndio. Wenzenu wamepewa nafasi ya kuzindua michuano ya Afrika. Hii kwenu safari iliyopita mlipata hiyo nafasi na mliitendea haki. Nyie hamkuwa mnaitaka tena safari hii
Michuano gani
ya Afrika Jumamosi hii?
inazinduliwa na nani?
Na Yanga. Hujasikia?
Taarifa ya kushangaza wananitajia.
Wiki hii ina trend yote, kwani hujaona? Juzi walisema.
Wanazindua michuano mbona
Ligi ya mabingwa bwana, umepewa nafasi hiyo.
na nani?
Na CAF wameichagua.
CAF ipi?
CAF hii unajua wewe.
CAF ziko mbili.
Kuna CAF chama hapa Tanzania.
Kuna CAF ya Cairo na kuna CAF ya Buguruni sokoni nyuma pale.
Sasa mimi nazungumzia CAF ya Cairo.
Hiyo haiwezi kufanya huo ujinga.
Wanasema
CAF ya Cairo haiwezi kufanya huo utoto hata kidogo.
CAF wanasema CAF ilivutiwa na namna ambavyo walijaza uwanja siku ya Mwananchi.
Hiyo ndiyo comedy aliyokataza Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Amekataza comedy kama hiyo, amekataza. Sikiza nikwambie Teddy Tino, hiyo ni katika vitu vya uongo vilivyopitiliza na ni statement ya hovyo vibaya mno kutolewa na klabu. Ni statement iliyojaa ujinga mwingi mno, hakuna kitu kama hicho. Kwanza kabisa, michuano ya ligi ya mabingwa Afrika haijawahi kuzinduliwa. Hakunaga uzinduzi wa michuano hiyo. Tangu michuano hiyo imeanza zaidi ya miaka 30 60 huko ilikopita, hakujawahi kuwa na uzinduzi wa michuano ya CAF Champions League. Haijawahi kutokea. Lakini tufanye kwamba mwaka huu CAF wameamua kuleta kitu kipya cha kufanya uzinduzi.
Ndio.
Inawezekana, inawezekana CAF wameamua kufanya hivyo.
Inawezekana. Mabadiliko ya namna hiyo.
Inawezekana wakaamua kufanya namna hiyo. Lakini hiyo taarifa wao wamepewa na nani? Kwa sababu CAF anapotaka kuwasiliana na klabu anawasiliana na mwanachama wake. Unamjua mwanachama wa CAF?
TFF
Ni TFF. CAF hawasiliani na hawa wakina nani sijui umeelewa. Hiyo communication CAF, TFF haipo. Hiyo taarifa kwamba michuano ya ligi ya mabingwa Afrika itazinduliwa Tanzania, TFF hawana hiyo taarifa.
Ni mpya.
Sijui TFF hawaijui hiyo taarifa. Sijui umeelewa. Na CAF hawasiliani na klabu direct. Sasa wao wamepewa taarifa na CAF ipi? Ya Buguruni sokoni, labda kule nyuma, labda kama ni CAF hiyo. Lakini CAF nayoifahamu mimi, ambayo mimi naifanyia kazi, na mimi ndo nipo kwenye idara ya mawasiliano pale CAF, hatujatoa taarifa kama hiyo. Hawa wameipata wapi? Hilo jambo la kwanza. Lakini tuseme kwamba CAF wameamua kweli kuzindua hiyo michuano, inawezekana ndio wakazindue kwenye preliminary round, yani zile round ambazo wanakutana wakina Pwagu na Pwaguzi, ndio CAF wakazindue michuano kama wewe unaweza kaamini hiyo Teddy Tino?
Vigumu kuamini.
Yeah?
Vigumu kuamini.
Yaani CAF wanataka kuzindua kwa sababu unapofanya uzinduzi manake unauza bidhaa yako, na uzinduzi lazima uwe mzuri ili bidhaa yako iende duniani. Ndio unakwenda kuzindua kwenye mechi ya Vitalo na nyuma mwiko. Seriously? Eh?
Inawezekana.
Ili upate kitu gani hapo? Ili ugundue nini kwenye vilabu hivyo vidogo vya namna hiyo ambavyo havina thamani yoyote unapokwenda CAF?
Inawezekana.
Unapata nini unapozindua? Kwa sababu uzinduzi lazima utikise.
Kama wa AFL.
Yeah! Uzinduzi lazima utikise, watu wajue kitu gani kinafanyika kwenye Champions League. Unakwenda kuzindua na timu ziko down ambazo hazipo katika level yoyote ya ubora wa Afrika. Unazindua ili upate kitu gani hapo, Teddy Tino? Kwa nini hamkuoja haya masuala ya msingi?
Tuliwahoji bwana.
Seriously, CAF wakazindue mechi ya Vitalo na hao mabwana nyuma mwiko. Seriously, CAF wanataka kufanya kitu gani? Uzinduzi ni business, ni marketing. Pale unakwenda kuzindua kitu gani? Watu ambao hawafahamiki popote.
Lakini Vitalo walio kufanya vizuri miaka ya nyuma huko.
Miaka ya nyuma lini wewe? Miaka ya nyuma lini? Kabla Kishamba TV haijaanzishwa, miaka ya nyuma ipi? Kimsingi huo ni mchongo tu ambao watu waliamua kujitengenezea. Hakuna kitu kama hicho. CAF wanataka kuzindua michuano yao, it's fine. Wasisubiri hatua zenye msisimko zaidi, wasisubiri hatua zenye mvuto zaidi, wasisubiri hatua ambayo inashirikisha timu bora zaidi. CAF. Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja. Hizi hatua hizi wanazocheza cheza hawa wengine hawa wakina Pumba na Mchele, hizi hatua CAF hawafuatilii, inaonyeshwa, haioneshwi, hawana taarifa nayo, hawajui. Sijui nimeelewa?
Magoli pia hata yahesabiwi.
Hawahesabiwi chochote. Hatua kama hizi, umeonyesha mechi yako, hujaonyesha, CAF wala wafuatilii na wewe.
Hawafuatilii.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Wanaanza kufuatilia kuanzia hatua ya makundi huko.
Ya makundi.
Ndio wanamleta mtu mwenye TV rights. Umeelewa? Sasa Kwenye mechi za hatua ambazo CAF hawana uhakika hiyo mechi itaoneshwa ama haitaoneshwa, waende wakaweke ufunguzi hapo. Alafu mgeni rasmi nani kutoka CAF? Sababu kama kuna ufunguzi manake lazima mgeni rasmi kutoka CAF aje kwenye uzinduzi huo. Sisi alikuja hapa Patrice Dr. Motsepe, alikuja hapa Gianni Infantino, alikuja hapa Arsene Wenger profesa, walikuja CAF wote na FIFA hapa kwenye uzinduzi na ufunguzi wa African Football League. Dunia nzima ilikuja hapa. Nani anakuja kwenye uzinduzi wao?
Hawajatuambia.
Eh?
Hawajatuambia bado.
Hayupo. Watakwambia kitu hakipo, Teddy Tino. Kwa hiyo ni vitu vya kupuuza ambavyo walikuwa wanajitekenya ili wapate raha yao binafsi. Kimsingi hakuna kitu kama hicho, hakuna uzinduzi kama huo. Ni mechi ya kawaida tu, wafu wanazikana, hamna hata ambaye anaifuatilia na kila kitu, na hakuna tufanye kuna uzinduzi wa CAF Champions League. Uzinduzi wa CAF Confederation Cup amepewa nani?
Hawajasema.
Amepewa nani?
CAF haijasema.
CAF haijasema. Kwa CAF wenyewe wanaitambua CAF Champions League tu. Teddy Tino.
Kwa mujibu wa taarifa ya majirani zenu.
Waongo wamezoea kudanganya danganya wale. Alafu unajua sawa, sisi tunakubali mashabiki zao ni wa hivyo hivyo. Unaweza ukawaambia chochote wakaelewa. Lakini dunia imebadilika sana. Watu wanawapima kutokana na mnachokizungumza. Sasa klabu, imagine klabu inakuja kutoa sentensi ya uongo namna hiyo, very shame, very shame kusema kweli. Ni katika matendo ya aibu mno. Yani, I'm so surprised. I'm so surprised kwa kweli. Yani tumepewa barua na CAF ya uzinduzi. CAF.
Imekushtua?
Kasema watu mbona waongo waongo sana. Hamna kitu kama hicho wewe. Hamna kitu kama hicho.
Kumbe na wewe uliiona eh? Uliona hiyo taarifa?
Kashtuka mno, uongo uongo, unajua wanavyopiga kelele. Kasema watu. Lakini ni uongo, hamna taarifa. Na nyinyi waambieni watu kwamba hakuna uzinduzi, ni mechi tu kama zile mechi za Shaffih Dauda za pale Kinesi hizo.
Ahmed, tuwatazame mashabiki wako. Safari hii mashabiki wa Simba msimu huu wamerudi na ari mpya, ni kama vile wamesahau yaliyopita. Mmefanikiwa wapi wewe pamoja na idara yako?
Mashabiki wa Simba ni waelewa sana, wameshakubali amepita amepita. Hata ukiamua kupiga kelele vipi unavyoweza, hakuna kitakachobadilika. Tulishafeli, tumefeli, na sasa tunaangalia njia nyingine mpya na bora zaidi. Kwa nini wamerejea kwa kasi kubwa? Kwa sababu wameona kwa nia ya dhati na kwa vitendo mabadiliko yaliyofanyika kwenye timu yetu yana mpango wa kuiboresha timu yetu. Kwa hiyo wameona yes, tulipigia kelele wachezaji wazee waondoke, wameondoshwa. Tumepigia kelele wachezaji wasiokuwa na ubora waondoke, wameondoka. Sasa timu imetengenezwa upya, twendeni tukaishangilie timu yetu. Ndio sababu pekee ambayo imewarejesha kwa kasi kubwa kwenye timu yao.
Sawa, tumalizie, una neno la kuwaambia mashabiki wa Simba kuelekea pia hata mchezo ujao?
Tujiandae na mechi yetu inayofuata tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate, pale pale uwanja wetu wa nyumbani KMC. Tumeanza vizuri kwa kujaza uwanja, tumeanza vizuri kwa ushindi mnono. Tunatakiwa kuendelea hapo hapo, kuendeleza ubora huo huo kwenye kila idara. Mashabiki tuendelee kuja kwa wingi uwanjani, wachezaji waendelee kujituma na kupata matokeo mazuri. Yaani kimsingi tuendelee kufanya vizuri. Timu yetu ni mpya, inahitaji sapoti kubwa sana na tunahitaji kupambania ama kupigania ubingwa msimu huu.
Asante sana, kila la heri.
Asante.
Asante. Huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akielezea masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Kudra.